Mwanangu unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa BM, natokea Msalala.
Msalala.
Msalala Kakola kule.
Kakola. Kwa ambavyo umeliona chama lako msimu huu, unatamani wachezaji gani wapate nafasi ya kwanza?
Baba, yani nikwambie mzee baba, leo Seba namtamani mwenyewe Jobe Magoli aanzishwe. Alafu mbavu ya kulia kule Kibu Denga, Kibu mkandaji mwenyewe yani. Azidi kutukandia wale watu walotuzoea zoea. Leo tunataka tu tufanye ile hitimisho kabisa yani, tuwasafishie.
Mambo yanakuwa mazuri.
Yani 2024 ubabe mwingi na unyama mle mle, au sio?
Mwanangu unaitwa nani kule?
Mimi naitwa Chogo Jeyala, Chogo Jeyala.
Chobe Jeyala. Wewe Chobe, uwanjani umekuja mapema leo, nini ambacho kimekuvutia?
Mimi kimenivutia kutokana na kikosi changu kwa sababu nakiamini. Ilipo Simba mimi nipo, nimeanza Tabora, niko hapa, nitakaa hapa siku tatu, mimi nimetokea Mtwara. Niko hapa nitakaa siku tatu mpaka tunacheza na Geita. Ingawa mpaka saizi hatujapata msimamo rasmi ni kwamba Geita tutacheza nao hawa hapa Shinyanga, maana hatuelewi yani.
Wewe si Geita kokote tunawanyoa.
Na tumetoa taarifa jana kwamba hawa wanasema tutawapeleka Shinyanga, tunaenda nao huko huko Shinyanga. Na labda tu niwape tahadhari waliokuja sijui mambo sijui Azam sijui nini sijui hawa Makolo sijui. Leo hapa Azam hatoki. Yaani atake na sitaki.
Au sio? Sawa. Hapa watu wa Mwanza wanaitwaje watu wa Mwanza? Wasukuma, si ndio? Kuna Msukuma hapa? Yuko wapi? Nikisema wabeja kurumpa. Wabeja kurumpa. Hao ni mashabiki ambao wenyewe
Toleho hange.
Sasa huko unaenda mbali sana huko.
Nakwambia karibu tena.
Karibu tena. Asante sana wabeja.
Au kwa Kichumbwa tunakwambia tulio hange tulio kandi.
Wabeja.
Unaitikia wabezia.
Wabeja. Hizo ni hisia za baadhi ya mashabiki ambao wenyewe tayari wameshachukua nafasi kulingana na tiketi zao ambazo zinaruhusu kwenye maeneo ya kwenda kukaa, na kati ya hao wamezungumza kile ambacho wanahisi kinaweza kutokea kwenye dakika 90 za mchezo huu wa leo. Tuache tuangalie sisi Simba tutawapelekea pumzi ya moto namna gani Azam FC. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka ndani ya uwanja wa CCM Kirumba.